Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Dar es Salaam when we are going to be launching the festival. As you very well know, 1 week before the festival, we launch it here in Dar es Salaam. And on that day, we will announce the names of all the 18 films that we are going to vie for the 3 awards of the Sembene Ousmane Award. In the Sembene Ousmane Award, you get €3,000 to make another film in the second year. And this year we're going to see some of those films that have been supported previously, and one of them will be the one which has been supported through the last year, through their winning last year. Finally, these festivals alone bring to Zanzibar not less than $10 million a year. ZIFF alone brings 6,000 tourists. If you only calculated on the $50 that each tourist pays just to enter the country, not the number of days that the tourist stays in Tanzania, the amount of money that they spend for in a day. If you don't calculate that, that's 6,000 times 50. That's how many thousands of dollars? That's $3 million a day. And people don't see that. People think ZIFF is born out of love alone. No. Just like Jesus said, people don't live by bread alone. They live by so many other things. And I really want to appeal to our sponsors, to other donor countries, but also to the governments of Tanzania, both Zanzibar and the government, the mainland government, which I think the mainland government showed its example last year by actually having the Tanzania Film Awards. And they sponsored the whole of the Tanzania Film Award. The government actually paid for every cent, literally every cent of that award. They have a jewel in their hands. But as they say, if you give a diamond to a pig, they just roll in it. They won't wear it. And I don't believe that our governments don't recognize that they actually have a jewel in their hands. And they need to wear it, not just throw it down. That's my end. Finally, I want to appeal to you all and to everybody that has been to ZIFF over the last 25 years. People have been to ZIFF, and we want to have a commemoration of you all being at ZIFF. So I ask you, everybody who has ever been to ZIFF, including Mr. Fanti, we want your photograph. Everybody who's been to ZIFF, please send us your photograph. We are going to create a monument that will have every person who's ever been to ZIFF sending us a first photograph, and it will be on the wall in Zanzibar this year. So please, from tomorrow onwards, we're going to give you an email address, and then later on we're going to give you a number that you can send your photos by WhatsApp and through email. We want to see you and to remember your presence during the 25th anniversary of Zanzibar International Film Festival, the festival of the Dhow Countries. Asante sana. But before we end, I want to thank our hosts, Alliance Française, for hosting us again this year. They have been hosting us many, many number of times. Last year, again, they invited us and we were very happy to come here. This year we requested and they are very happy to actually accept. And we can't say more than merci beaucoup. Vuta ni kuvute. As you well know, Vuta ni Kuvute has been our flagship for the last 24 months, and I think it's going to carry this country for the next 24 years. And I welcome Amir Shively to take the bar.
Karibuni sana.
Zifu ilikuwa ni filamu ya Kitanzania, lakini baada ya hapo hatukuwa na filamu nyingine yoyote kwa miaka na miaka na miaka. Lakini baada ya mwaka 2011 tukaanza programu ya kukaribisha filamu za ambazo tunaziita Bongo Movies, na kwa njia hiyo watengenezaji wa filamu za Bongo Movies wakaanza kujiwekea vipimo vingine. Mwanzo walikuwa na viwango vyao wenyewe, lakini kwa kuona kwamba wako zifu na wanashindana kimataifa, wakaanza kutengeneza filamu ambazo zinafikia kiwango cha kimataifa. Mwaka jana tulikuwa na filamu 16 ambazo ziliweza kuingia katika mashindano. Kwa bahati mbaya mwaka huu zimeshuka, lakini kinyang'anyiro cha mwaka huu ni kikubwa zaidi mara 5 kuliko kinyang'anyiro cha mwaka jana. Na hata hivyo kuna filamu 8 za Kitanzania ambazo zitakuwemo katika mashindano pamoja na mtaji huo. Filamu hizo siwezi kuzitaja sasa hivi, lakini baada ya muda naweza nikawapatia waandishi wa habari wakazifahamu hizo filamu ambazo zimeshiriki. Sidhani kama ni maendeleo madogo. Hiyo ni uwezo mkubwa sana kwa nchi kushindanisha katika filamu 85, filamu 8 kuwa ndio zinaingia. Na kusema kweli ni filamu ambazo zinaweza zikaweza kushinda katika tamasha hili bila wasiwasi wowote. Kama ulivyoona mwaka jana, ni filamu ambayo iliyoshinda ilikuwa ni filamu ya Kitanzania. Kwa hiyo tuombe Mungu mwaka huu nao tena kushinda filamu ya Kitanzania tena. Na ziko filamu nzuri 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 sana za Kitanzania ambazo zimetokea mwaka huu, both feature film na short films, ambazo nadhani zitagongana sana, zitagombea sasa kama filamu nyingine zote za kimataifa. Asante.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.